Mtazamaji wa Times Majira, nikukaribishe kwenye Kona ya Mtaa. Kona ya Mtaa ni kipindi ambacho kinakujia mara moja kwa wiki kila siku ya Ijumaa. Angela Mazula ndio nitakuongozea kipindi hichi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nyuma ya kamera atakuwa Idi Lugendo. Leo tuko katika hospitali ya Omega Specialized Clinic ambayo iko hapa jijini Dar es Salaam katika maeneo ya Magomeni. Lakini daktari ataangazia mambo mbalimbali kuhusiana na sababu zinazopelekea mtu anapata saratani ya kinywa. Sababu gani hasa mtu anapata saratani ya kinywa, lakini pia je, ukipata saratani ya kinywa kuna uwezekano ama inawezekana ikapona kutoka kwenye hicho kinywa? Lakini pia hali ikoje kwa sasa na ni watu gani ambao ndio wanakuwa katika hatari zaidi ya kupata saratani ya kinywa? Majibu yote haya, mtazamaji wa Times Majira, utaweza kuyapata kwa kutoka kwake Dr. Mboya ambaye atatuainishia mmoja mpaka mwisho, labda nini hasa, lakini pia hali ikoje kwa sasa hapa nchini. Ungana nami pamoja mpaka mwisho wa kipindi hichi. Daktari, karibu.
Asante sana.
Labda Watanzania wangependa kutaka kujua ama kusikia sababu hasa inayopelekea mtu anapata saratani ya kinywa. Sababu hasa ni nini?
Sababu za saratani ya kinywa zipo nyingi, lakini kiini haswa inatokana na kubadilika kwa vinasaba ambavyo vina hudumu katika ku maintain yale mabadiliko ya seli. Kwa vile vinasaba vinabadilika au tunasema gene mutation, vinapobadilika basi pale ndio seli zinazalishwa bila mpangilio, ndio tunasema mtu huyu amepata saratani. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo ndio vinasababisha gene mutation. Kwa mfano tunasema mtu umri, mtu kuanzia miaka 65 wako risk katika kupata saratani. Watu wanaotumia kwa mfano pombe mara kwa mara inasababisha saratani. Kuna baadhi ya virusi pia kama HPV, human papilloma virus, inasababisha pia saratani ya kinywa. Lakini pia kuna kama watu wanaotumia pombe wanapata pia saratani ya ukitumia pombe mara kwa mara ikitokea ukipata gene mutation basi unaweza kupata saratani ya kinywa. Lakini pia watu ambao wanakaa kwenye jua, prolonged sun exposure kwa muda mrefu, wana riski pia. Hizi ni risk factor kumbuka, sio kinachosababisha. Kwa hiyo hivi vinaweza vikachangia wewe kupata saratani. Kukaa juani kwa muda mrefu pia panaweza pakachangia wewe kupata saratani. Lakini tunasema pia kwa miaka ya hivi karibuni watu wamekuwa wakitumia ya maplastic bags kubeba vyakula, mara kufanya hivyo. Yale ma plastic bags kuna chemicals ambayo unazalisha kama benzene ambazo zile pale zinaweza pia zikawa visababishi vya mtu kupata saratani.
Ndio, umezungumzia swala la kusema umri nao pia. Ina maana kuna umri ambao mtu anafikia anapata saratani ya kinywa, au ni watu gani ambao wanakuwa hatarini zaidi ama kwenye hatari zaidi ya kupata tatizo hili la saratani ya kinywa?
Watu wote katika umri wote wako katika riski ya kupata saratani ya kinywa. Lakini kwa tafiti mbalimbali zilizofanyika inaonekana mtu akishaanza kuwa na miaka kuanzia 60 kuendelea huko wamekuwa mara kwa mara wakiathirika kutokana labda na mazingira, miaka, environment walioishi kwa muda mrefu, wanapata saratani. Lakini sio wote, ni baadhi. Kwa wakati wa kufanya utafiti unakuta kwamba watu wenye miaka 65 wengi ndio wanaonekana wanapata saratani hizi za kinywa.
Inamchukua muda gani mtu mpaka kuja kugundulika kwamba amepata saratani ya kinywa? Ama na yenyewe ina hatua, kusema kwamba ipo ni hatua.
Saratani ina hatua. Saratani haiwezi kuanza leo na kuwa kubwa. Saratani ina hatua. Kwanza inaanza kama kidonda kidogo ambacho kitakuwa mdomoni, unashangaa mbona kidonda hakiponi. Unaenda kwa daktari huyu, kwa daktari yule, umejaribu kutibu, hakiponi. Au unaweza ukawa na uvimbe fulani ambao uko sehemu fulani, unaweza ukawa chini ya ulimi, inaweza ikawa pembeni ya ulimi, inaweza ikawa kwenye fizi, inaweza ikatokea kwenye palate juu ya roof ya kinywa, au inaweza ikawa sehemu karibu na koo huko, kiuvimbe fulani ambacho hakiishi. Kile pale kinapoendelea kukaa, kinaendelea kukua. Baadaye ndio inaanza kuleta madhara makubwa. Mwanzoni unaweza usione madhara yoyote, lakini baadaye ikishaendelea kukua ndio unaanza kupata madhara kama maumivu, kidonda kinakuwa kikubwa, huwezi kula, huwezi kuongea, sauti inabadilika, ulimi kama iko kwenye ulimi basi ulimi unashindwa kutembea au yeah.
Katika wagonjwa ama watu wagonjwa ambao wanakuja hapa hospitalini kwako, umeweza kugundua kwa namna gani, yani wako wengi kiasi gani kwa watu ambao wameathirika kupata saratani ya kinywa?
Hapa kwetu mara nyingi tunapata wagonjwa wa saratani ni mara chache, siku moja moja sana unaweza kupata, sio wengi. Lakini ukienda kwenye hizi hospitali kama Muhimbili unaweza ukapata wagonjwa wale wanafika kwa wingi, kwa Sababu ni sehemu ambayo, kwa sababu sisi katika level zetu hatutibu saratani sana sana tu tuna diagnose, tunachunguza tu, tunajua labda huyu amepata saratani, basi tutampa referral akatibiwe kwenye zile sehemu ambazo ziko madhubuti kwa ajili ya matibabu ya saratani.
Umezungumzia aina na ukasema kwamba inaweza ikatokea inaanzishwa na kidonda. Kidonda kinakuwa kwenye kinywa kwa maana mpaka kwenye ulimi, kwa sababu kuna mwingine unaweza kukuta ulimi umetoka nje huko kwenye hali fulani, mwisho wa siku unasema kwamba ile ni saratani. Labda hapo ipo vipi?
Nimekwambia hivi kwamba saratani ziko za aina mbalimbali na inategemea imetokea katika seli gani ya mwili. Kuna seli zinazotengeneza kwa mfano mucous membrane hii unayoiona, kuna seli zimetengeneza mfupa wa taya, ni aina ya seli fulani. Kwa hiyo pia saratani utaona zitakuwa na majina kutokana na seli pale ilipoanzia. Umenielewa? Kwa hiyo unapoona mtu amepata uvimbe tayari mkubwa, ile saratani tayari ishakuwa advanced.
Nimekuelewa.
Unakuta zina stage, unaweza kukuta iko stage 3, stage 4 almost.
Lakini mtu akipata saratani kama kwenye hatua ya kwanza anaweza akapona kabisa na akawa vizuri, akarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Sawa kabisa. Uko sawa sawa kabisa. Saratani ikigundulika mapema katika hatua za mwanzo kabisa, unaweza ukapata matibabu na ukapona na ukarudi kwenye hali yako ya kawaida kabisa bila shida yoyote. Lakini mara nyingi watu wamekuwa wakichelewa kwa aidha kwa kuogopa au kwa kutokuelewa. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinachangia watu wengi washindwe kupata, lakini pia watu wengine wanakaa mbali sana na huduma za afya. Kwa hiyo wanakuta kutokana na kutokuelewa, pia kipato saa nyingine mtu anaona mpaka nikatibiwe, anahisi akitumia labda dawa fulani tu atapona, atapona. Mwisho wa siku akija kufika kwa wataalamu ambao wanajua na hii imeshakuwa too advanced, imechelewa. Kwa hiyo
Mbali na hizi sababu ambazo umetuelezea kwamba ndio visababishi ama vinaweza kupelekea mtu akapata saratani ya kinywa, mtu anaweza akapata saratani ya kinywa kwa sababu labda kwenye familia yao kuna baba, babu, bibi waliokuwa na saratani ya kinywa. Ni ugonjwa wa kurithi?
ndio inategemea. Kuna saratani ambazo nimeona kwamba kuna saratani aina nyingi sana. Kuna saratani nyingine ambazo ni chache lakini sio nyingi, na bado watu wanaendelea kufanya utafiti, ambazo zinaweza kushangaa kwamba baba alipata, baada ya miaka kadhaa unashangaa mtoto naye amepata. Lakini mwanzoni nilikwambia kabisa inategemea na mazingira ambayo familia fulani inaishi au inakula vyakula vya aina fulani, kwa sababu hata kwa mfano mtu anatumia madini ya mercury, sehemu zingine watu wanaishi kuna mercury sana, sehemu zingine kuna uranium sana. Kwa hiyo unaweza kukuta mazingira yale mnayoishi katika ile familia, mtu mwingine kwenye kile kizazi akapata ile mutation. Kumbuka nimekwambia ni kutokana na gene mutation. Kwa hiyo gene mutation, kama mko exposed kwenye mazingira ambayo yanafanana, ni rahisi mtu yoyote yule kupata saratani.
Labda hali ikoje kwa sasa hapa nchini? Wewe umekuwa kwenye hii sekta hii ya mambo ya kinywa, afya ya kinywa, hali ikoje kwa sasa kwa wagonjwa wa saratani hapa nchini?
Wagonjwa wa saratani ya kinywa na meno, kwa mfano kwa mwaka juzi watu walirekodi karibu kesi 3,000 mpaka 4,000 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ni watu wengi wa saratani tu. Yeah.
Na wewe ni daktari, unajua, unatambua ni saratani ilipo. Tayari mtu umeshagundulika kwamba una saratani ya kinywa. Mazingira ya gharama, kama unakuwa huna labda huwezi kujitibia kwa sababu lazima unakuwa ni wa bima, mtu anaweza akamudu gharama za matibabu za saratani ya kinywa kwa wakati ule, kupata mionzi ama kupata ule matibabu ya kwa wakati mpaka
Kwa sehemu kubwa ikishagundulika ni saratani, serikali ime-exempt, imetoa msamaha kwa watu wenye saratani. Kwa zile hatua za mwanzo tu utalipia, lakini kwenye yale matibabu makubwa ambayo yanahitaji mionzi, dawa za saratani zile za kwenye mishipa, chemotherapy, hizo serikali kwa sehemu kubwa kwa sasa hivi wanakava. Lakini pia kama mtu hana usaidizi wa serikali, pia bima kuna baadhi ya matibabu inakava kwa sasa hivi. Kwa hiyo mara nyingi utakuta mtu akipata saratani, jambo la kwanza kwanza ni uchunguzi. Uchunguzi huu unaendana na kukata kinyama ile sehemu ambayo imepata saratani, kinachekiwa maabara, kinajulikana kweli ni saratani ya aina fulani, kwa sababu kila aina ya saratani ina matibabu yake pia. Sio matibabu yote, yani saratani zote zina matibabu aina moja, hapana. Nyingine zinahitaji zinajumuisha kukata ile sehemu ambayo imeathirika, unapata chemotherapy na radiotherapy, nani, mionzi, matibabu ya mionzi na matibabu ya dawa za kwenye mishipa.
Kwa mtu kuja kung'oa jino tayari unakuwa na kidonda, labda kile kidonda hakiwezi kupelekea mtu baadaye akaja kupata saratani, akajikuta anapata saratani kwenye kinywa chake.
Hapana, hapana, huwezi kung'oa jino. Kidonda kama ulikuwa na kidonda alafu, kwa sababu kama umepata saratani kwenye mfano kwenye fizi, ya maana ile sehemu imeshaanza kuathirika, utakuta mtu huyo anaweza akaja analalamika, "Dokta, meno yangu yamelegea." Kwa ukiangalia tu unajua huyu tayari hii ni saratani. Kwa hiyo yule usimng'oe kwanza, anakuwa referred kwenye hospitali ambayo inaweza ikamhudumia kwa ajili ya hiyo saratani. Lakini huwezi kung'oa jino ukapata saratani, hapana. Watu wengi wamekuwa wakirelate kwamba niling'oa jino nimepata saratani, nahisi kwamba kile kung'oa jino ndio kumepelekea saratani. Hapana. Mara nyingi unakuta mtu tayari ana saratani, meno yamelegea, anaenda kwa daktari, kama daktari naye haelewi vizuri, labda anang'oa lile jino. Kwa hiyo pale kile kidonda hakiwezi kupona automatically, ile saratani itazidi kumea zaidi, kwa sababu pale umeshaanza kupagusagusa. Kwa hiyo ndio maana tunashauri kwamba kabla hujamng'oa mtu jino achukuliwe historia yake vizuri, achekiwe vizuri, afanyiwe uchunguzi wa kutosha, ndio matibabu yafanyike.
Mtazamaji wa TimesMajira, na imani kabisa umeridhika, lakini pia umeridhishwa na kile ambacho tumekipata kutoka kwa daktari ama Dr. Mboya kutoka Omega Specialized Clinic. Ametuelezea ama kutuainishia mambo mbalimbali, sababu hasa zinazopelekea mtu kupata saratani ya kinywa, lakini pia mazingira na maeneo yakichangiwa na vyakula, hizo zote ni moja ya sababu ambazo zinazopelekea mtu kuweza kupata saratani ya kinywa. Lakini pia tahadhari ama ni namna gani basi unaweza ukajikinga ili kusudi usiweze kupata saratani ya kinywa. Lakini na hali ya wagonjwa wa saratani hapa nchini ikoje kwa sasa? Mpaka wakati mwingine, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Ulikuwa nami Angela Mazula na nyuma ya kamera Idi Lugendo.